Mambo vipi? Leo nilikuwa ni a very special day kwa ajili ya watoto kama mnavyoona. Semeni hello kwenye kamera. Hello. Kwa nguvu bana, changamkeni. Okay, ni watoto wa Maunga Orphanage. Mimi I've been here for like almost 10 years, so mgeni hapa. Kituo kina watoto 48, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume, na kama mnavyoona mahitaji muhimu sana kwa wale ambao naangalia in case mimi hapa Diva kama Diva, wanasemaga Diva ni mmoja tu Tanzania. Nimekuja hapa kwa insist wengine pia walete, kwa sababu kuna uhitaji kama wa vifaa vya madaftari, kalamu, peni. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongea na waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, nikanamweleza changamoto za hapa nini, and he's willing to help. So na wengine pia ambao watakuwa na moyo kama wangu wa Mheshimiwa Juma Aweso na waheshimiwa wengine na watu wengine waliofanya donation wote, nilikuwa naomba mje msaidie watoto. Kuna bibi anaitwa Bi Maunga ndo anawalea, na alikuwa ananiambia sasa hivi mjukuu wangu naumwaumwa na matatizo ya magonjwa nini. Kwa hiyo ni vitu vya kuhitaji sana watu zaidi kusaidia na kuchangia sana. January is coming, January is around the corner, mwezi wa kwanza watoto wanabidi waende shule. Mimi nimeleta madaftari, vyakula, nguo, mashuka nini, lakini pia we need more. We need more, unahitaji madaftari zaidi na vifaa zaidi vya shule, sabuni. Kuna vitu kama vya nini za kufulia zile ndo sabuni. Sabuni yeye ya kufulia, and kuna nguo za shule pia, kama kuna mtu anaweza kujitolea for uniform mwenye makampuni huko mje.
Daftari, kuna peni.
Kuna peni, madaftari, pencil, like there's a lot, a lot, a lot kabisa. Kwa hiyo karibuni sana mito, magodoro, yani hivyo kama ambavyo unaishi na mtoto wako nyumbani unavyompa yale mahitaji, it's way better pia ukaja hapa mara moja ukajitolea na wengine wakajitolea. We make a life a better place by helping out, by giving out at the end of the year, kutoa, kusaidia. Make a world a better place kwa hicho kidogo ulichokuwa nacho cho unajitolea kwa ajili ya watoto wenye uhitaji. Hawa ni watoto yatima. Mimi hapa binafsi nimelelewa na baba na babu, bibi, sijalelewa na mama, lakini kwa na aunti zangu na nani ambao walinitake care somehow. Lakini when I was actually growing up, I said I wanted to help because mimi mwenyewe pia I went through some path in life. So please, please guys, naomba mfike hapa. Nashukuru sana Mwendokasi TV na Jicholauswazi na kila ambaye amedonate in one way or other kwenye account yangu ya Instagram at Diva The Bawse. Kila aliyenipigia, aliyetuma message, ilikuwa ni very special day because personally I dedicate this day to my boss, my late boss Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa na moyo wa kutoa, wa kusaidia, moyo wa upendo, moyo wa kuona unatabasamu end of the year. So I was like, this year this is for him. Na hata tulivyokuwa tunafanya dua, tumemfanyia dua, si ndio? Watoto pale walikuwa wanasoma dua ile ya Kiislamu. Yes, so tumemwombea yeye, tumemwombea mamangu, mamako unaangalia, babako, wote waliotangulia mbele za haki, lakini it was a very special day for my late boss Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa ni baba yangu, alikuwa ndo kila kitu changu, rafiki yangu, mentor. Kama huyu dada hapa, ngoja nirudi kwenye kazi yangu ya utangazaji. I met her, nilikuwa na Bi Maunga, nikaa namwambia kwamba bibi, tumekuja kuchangia, akawa ananielezea story ya Boss Ruge. Unaweza ukaizungumzia ilikuweje mpaka ukaamua kujitolea?
Yeah, kwa kweli yeah, naweza kuzungumza ila cha kwanza kabisa nina furaha.
Irudishe maiki hivi kwako. Hey, watoto tulia.
I'm very happy kwa sababu mimi nilijifunza kwa Ruge.
Okay.
Yaani vitu vingi huwa ninafanya, lakini kuna vitu vingi sana nilijifunza kwa Ruge. Na hata hichi nilichokifanya leo nilikumbuka sauti ya Ruge kwamba kutoa, yani ukitoa kitu ni kwamba unakipokea mara mbili. Yani ni mimi huwa naita double bless.
Yeah, double blaze.
Yeah.
Na kuhusu biashara yako unaniambia ulikuwa na ujauzito, umekaa, una shughuli ya kufanya, unaumwa, and then yeye alikuwa anafanya zile kampeni zake za fursa. Kuna kitu aliongea kilikuinspire kuwa ulipofika sasa hivi. Unaweza ukaizungumzia?
Yeah, kuna wakati nilikuwa Mbeya, wakati huo nilikuwa na ujauzito, sina cha kufanya, nilikuwa ninafanya kazi, mimi ni nesi. Lakini nikawa nimeacha kazi ile ya nesi, nikawa nimekaa nyumbani tu kwa sababu ujauzito ulikuwa unanisumbua.
Okay.
Wakati niko Mbeya, ikatokea swala la fursa. Ruge akawa amekuja Mbeya, ukumbi wa unaitwaje ule ukumbi uko Mafiati? Sorry. Sasa Tugimbe. Yeah. Nilienda pale na dada yangu anaitwa Flora.
Tukafika pale kwa mara ya kwanza, nikaangalia, nikaona watu wanajituma, nikaona wako watu ambao wana matatizo zaidi ya mimi. Mimi nikagundua kwamba sikuwa na tatizo. Na pale nikapata nguvu ya kunyanyuka na kufanya kazi. Kurudi pale nikaenda nikanunua bidhaa zangu, zile shanga, nikaingia YouTube, nikajifunza kutengeneza. Na zilinisaidia nikapata mtaji ya za Kimasai na pia na Nigerian culture.
Zile za Kimasai.
Sana sana nafanya zile Nigerian culture.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta yani najikuta mimi ni designer kwa kulingana na kauli niliyosikia kwa Ruge, sema mimi naweza hivyo. Nikajikuta nakuwa designer, napenda culture up to now bado mimi napenda culture, na ile kazi nilifanya ikanisaidia kupata msingi.
Sawa sawa.
Nikatoka Mbeya, nimejifungua, lakini nikajikuta na msingi na naweza kunyanyuka na vitu vingine vinaendelea mpaka sasa hivi najitegemea, na wako watu wengi wanaonitegemea nyuma yangu, especially wadogo zangu, familia.
Vitu vingine vinaendelea.
Na hivi naweza kujitoa hata kwenye nyakati kama hizi, yani ni sauti ya Ruge.
Kweli. Kweli. Asante sana. So Boss Ruge, we love you a lot. Twende tukamsalimie Bi Maunga, tuongozane na watoto kwa ajili ya vile vifaa, tuagane jamani. This is Mwendokasi TV. Mwendokasi TV ndo hao na Jicholauswazi. Twendeni kwa bibi. Hiki ndo kituo cha Maunga, kiko Kinondoni Moscow.
Karibu na
Bibi, nimekuletea watu wengine tena. Hawa ni waandishi wa habari kama mimi. Karibuni jamani. Hapa ndo Maunga Orphanage, watoto wenye uhitaji, watoto yatima. This is Bi Maunga bibi. Kuna changamoto gani ambazo watu wanaziface hapa ili wengine wanaoweza kusaidia waweze kusaidia?
Mimi changamoto ziko nyingi, lakini namba moja, uwanja wa kujenga. Hatuna eneo la kujenga hata mara moja, na hilo tunalipigia kelele kila siku, hatujabarikiwa. Tunaomba kwa kila wanaonisikiliza mimi, basi wasikie kilio cha watoto yatima hapa Maunga Center, waje watusaidie tupate uwanja na vinginevyo vinavyostahili kama vyakula au na choo chetu tunajenga kule bado hatujamaliza, lakini haswa tunachohitaji tupate uwanja wa kujenga, eneo letu dogo sana. Kwa hiyo tunaomba tupate hilo. Kila nalomgusi mashirika mwenye uwezo wote ule asaidie tafadhali. Karibu sana, Mungu atawalipa.
Mi nimekuwa hapa kwa muda mrefu sana na naona kila nikija watoto wanakuwa, wengine wanakuja. Ni kila mwaka wanapokea watoto wangapi?
Kila mwaka anapokea watano sita, lakini sasa kusema kweli sasa hivi nimestopisha kutokana na uwezo wa eneo dogo. Kwa hiyo mimi natamani nichukue watoto wengi sana kutokana na watoto mitaani wanaokota machupa, wanakuwa watoto si wazuri, wavuta bangi. Hilo neno mimi linaniuma rohoni. Sasa kama linaniuma mimi, basi na wengine liwaume watusaidie tupate eneo la kuwajengea watoto.
Kabisa.
Tafadhali mashirika yote wanaonisikia mimi basi wanisaidie neno hilo.
Kuna challenge gani watoto wa kike ambazo wanakutana nazo? Kwa sababu naona wanakuwa wanasoma sekondari, kuna uko ujauzito, ubakaji, hivyo vitu.
Mwenyezi Mungu ananisaidia hayo yote, mimi hajanitokea kwa watoto wangu. Hawajapata ujauzito wala kubakwa, kwa sababu watoto kama kubakwa labda kubakwa wabakwe huko, lakini sijapata habari hizo. Mimi mwenyewe nalala nao chumba hii, nyumba hii huku kubwa, ndogo analala watoto wa kiume. Kwa hiyo hilo neno mimi bado Mungu ananilinda. Tena vile vile tuna mtu ambaye anaolinda hii sehemu kwa huku katika mageti tumweka mlinzi. Kwa hiyo kitu kama hicho hawezi kuingia mtu mwingine tena.
Asante sana bibi. Guys, mimi vitu nilivyoleta ni hivi hapa. As you see, tumeleta mikate, Diva ile hapa, Diva the Bawse jina. Bibi mwenyewe ananijua.
Sana. Tena rafiki yangu mpenzi, mjukuu wangu mpenzi wa siku nyingi tu. Hapa mimi nasema leo ulivyofika nimefurahi sana. Na ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akujalie kheri, akujalie uzima, akujalie amani na upendo zaidi. Na wale wanaokujua wewe basi wakusaidie kwa njia kama hii, wafuatilie.
Kabisa, amina. Na kuna wengine pia nimeleta ndio nguo nini, lakini pia kuna watu walifanya misaada ku donate on Instagram. So asanteni sana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Bi Maunga, Jicholauswazi, Mwendokasi TV, live kutoka Maunga Orphanage. It's your girl Diva, yo.